الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد أخرج الإمام أبو عيسى محمد بن عيسى ابن سورة ابن موسى ابن الضحاك السلمي المعروف بالإمام الترمذي في جامعه من حديث الصحابي الجليل أبي أمامة الباهلي صدي ابن عجلان. Amepokea al-Imam at-Tirmidhi katika jamii yake hadithi ya sahaba Abu Umama al-Bahili radhiyallahu anhu bisanadin sahihin. Anasema Abu Umama radhiyallahu anhu, dhukira li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama rajulani ahaduhuma abidun wal akharu alim. Anasema Abu Umama, alitajiwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama watu wawili, mmoja wa wawili hao abid, ni mtaabad, kwa maana ni mtu wa ibada, wal akhar, na yule mwingine alim, ni mwanawazuoni. Akaulizwa, hal huma mutasawiyani fi alfadli wal ajri, je, wawili hawa wanafanana sawa katika fadhila na ujira? Huyu mmoja kwa ibada zake na huyu mwingine kwa ilmu yake. Akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fadlul alimi ala al-abidi kafadli ala adnakum. Fadhila na ubora wa mwanawazuoni juu ya asiyekuwa mwanawazuoni, juu ya yule mtu anayejishughulisha na ibada, tofauti iliyopo baina ya huyu na huyu ni mithili ya fadhila yangu na ubora wangu juu ya mdogo wenu nyinyi kifadhila. Yani ni sawa na mimi Muhammad alayhi salatu wassalam na aliyeduni miongoni mwenu. Ukiwa unaelewa maana ya yeye kuwa ni Muhammad alayhi salatu wassalam, ukiwa unalielewa daraja lake alayhi salatu wassalam, yeye ni nani na yeye ana nafasi ipi, alafu aseme tofauti iliyopo baina ya abid na alim ni tofauti iliyopo baina yake yeye mwenye wasifu huo, wasifu ambao yajizu lisan anil bayan, unashindwa ulimi kubainisha. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mcha Mungu aliyewazidi wacha Mungu wote, mjuzi anayemjua Allah kuliko wajuzi wote. Si katika safu kwamba unazungumza safu ya masahaba wake, la, zungumza katika safu ya mitume na manabii. Yeye ni sayyidul anbiya, yeye ni imamul mursalin alayhi salatu wassalam. Mitume wote na manabii wote siku ya kiyama watakuwa chini ya bendera yake alayhi salatu wassalam, mpaka baba yake Ismail, mpaka baba yake Ibrahim, mpaka baba yake Abul Bashar Adam alayhi salatu wassalam. Huyu aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, aliyewekwa kwenye maqam mahmud. Huyu aliyepewa ash-shafa'ata al-'uzma, uombezi mkuu wa kuombea ahlul mahshar, ambao hakuweza uombezi huu Adam alayhi salatu wassalam, hakupata uombezi huu Ibrahim Abul Anbiya, hakupata uombezi huu Nuh wala Musa wala Isa. Katika ulul azm amepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadhila na nafasi ya Rasul alayhi salatu wassalam iko wazi, uwazi wa jua katika mchana wake. Kwa hiyo fadhila ya alim mbele ya abid, abid hampati alim. Ubora wa alim kwa abid ni ubora wa Mtume Muhammad mwenye wasifu huu alayhi salatu wassalam juu ya aliyeduni katika safu ya masahaba. Utaelewa nafasi ya alim ni ipi. Hawa wanawazuoni wetu wana nafasi gani kwa maneno haya ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Thumma qala Rasulullah, kisha akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu wa ahla as-samawati wal ard hatta an-namlata fi juhriha wa hatta al-hut la yusalluna ala al-alim, la yusalluna ala muallimi an-nas al-khair. Hakika Allah na malaika wake na wakazi wote wa mbinguni na wakazi wote wa ardhini, watu, majini, wanyama, hata namlata fi juhuriha, mpaka mdudu chungu aliyepo ndani ya shimo lake, sisimizi, wa hatta alhut, mpaka samaki aliyepo ndani ya maji, la yusalluna ala muallimi nnasi alkhair, wana msalia yule mtu anayewafundisha watu mambo ya kheri, wanamuombea msamaha, wanamuombea rahma, wanamuombea baraka, wanamuombea kheri alim anayewafunza watu mambo ya kheri. Hii ni fadhila ya alim. Mamoja yuko hai au amekufa, yupo ndani ya kaburi yake, malaika wa Allah, naam, watu na majini, wadudu na samaki na wengineo. Kwenye riwaya wanaombewa maghfira na kila ambacho huangaziwa na mwangaza wa jua, mwangaza wa jua. Hii hadithun adhim, ni hadithi kubwa kabisa. Ndani yake inabainisha fadhila za wanawazuoni wetu wa Kiislamu, na fadhila hizo na ujira huo wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema waliopewa na Mola wao ya ilmu ambayo walikaa wakajifunza wakaisoma wakataabika katika njia ya kuitafuta ilmu hiyo. Njia ya kuitafuta ilmu ina mazonge, ina tabu, ina shida, lakini malipo yake ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamezipata fadhila hizi kubwa, na vile vile mtihani pia wa kuondoka kwao ni mkubwa kwa umma wa Kiislamu. Wanashuhudia Waislamu wa ulimwenguni wa ahlu sunnati wal jamaa suala la kuondokewa na al-alim an-nahrir, alimun kabir, صاحب لواء الجرح والتعديل بلا منازع في هذا الزمان، الإمام أبو محمد ربيع بن هاد بن هادي عمير المدخلي رحمة الله تعالى عليه رحمة واسعة. Umma wa Kiislamu umeshuhudia hilo kwamba alfajiri ya siku ya jana ameswaliwa Sheikh Kabir muhaddith sahibu aljarh wa ta'dil katika zama hizi, bila ya kupatikana anaelibisha hilo. Na hili ni kwa tazkia kutoka kwa ulama wenzake kwamba aliyebeba bendera ya aljarh wa ta'dil katika zama zetu hizi ni al-Imam Rabi' rahimahullah, Rabi'u sunna. Amezikwa jana baada salati al-fajr, alifariki wakati wa salatu al-isha. Walihudhuria safari yake hii ya umauti wameshuhudia ya kwamba ametamkishwa na Allah shahada mbili, na hii ni fadhila kutoka kwake subhanahu wa ta'ala. Tutaraji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa alim wetu huyu awe katika wale ambao amewasemea Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, Yeyote ambaye litakuwa mwisho wa neno lake katika dunia hii ni kalimatu tauhid ya la ilaha illa Allah, ataingia peponi. Twalitaraji hili kutoka kwake subhanahu wa ta'ala, innahu waliyu dhalik. Ayuha nnasu ibadallah, Sheikh Rabi' bin Hadi Umair Al-Madkhali, huenda baadhi yenu hamjawahi kumsikia. Ni alimu mkubwa, ana juhudi kubwa katika kuitetea sunna, katika kutetea tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuwaradi watu wote wa batil. Naam, ameutumia umri wake aliyoishi duniani hapa miaka 92, bali zimeingia mvi nywele zake na ndevu zake katika kuitetea sunna na kuitetea tauhid na kuipambania aqida ya ahlu sunnah wal jamaa. Ameandika sana, amewajibu watu wa batil kwa sampuli zao, mpaka alijibu filamu ambayo imetengenezwa katika hali ya kumkashifu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Amejibu mpaka hii filamu, amewaradi watu wa batil, amewaradi makhawarij, na akatangaza challenge baina yake na baina yao popote walipo. Khawarij kwa sampuli zao, wao ni makhawarij upande wa aqida au makhawarij upande wa siasa. Rahmatullahi ta'ala alayhi. Ameradi kutub, ameradi vitabu, ameradi mapote. Ana al-awasim mimma fi kutubi Sayyid Qutbi min al-qawasim, ana an-nasr al-aziz fi ar-radd ala al-wajiz, ana radd ar-rad'u al-mansur ala Adnan Ar'ur. Ana rudud, na rududi zake zote ni rududi ilmiya, ni radi za kiilmu, na alikuwa ana insaf katika kuwajibu watu. Hamsingizi mtu maneno yake ya batil, bal anachukua maneno yaliyoandikwa kwenye kitabu anayaweka, alafu anajibu yale maneno kwa hujja na dalili. Herufi moja hamzidishi kwamba wewe ulisema hivi kwenye kitabu chako hiki. Harfiyan ananukuu herufi baada ya herufi. Rahmatullahi ta'ala alayhi rahmatan wasi'a. Akamradi kadhalika Abdul Latif Bashamil ambaye amemchokonoa al-Allama al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, akaandika risala kumradi Abdul Latif Bashamil na uzushi wake aliyouandika kwenye kitabu chake alichokiita Al-Fath ar-Rabbani fi ar-radd ala akhta'i da'wati al-Albani. Al-Imam Rabi' rahimahullah akaandika risala Izhaqu Abatili Abdul Latif Bashamili, akamjibu na akasema kwamba sisi si wafuasi wa Albani kama unavyodai, nahnu lasna atba'an lil-Albani, sisi si wafuasi wa Albani, bal nahnu sa'iruna ala kitabillah wa sunnati rasulih, bali sisi tunapita kwa mapito ya kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wasallama, wa ala tariqati as-sahabati wat-tabi'in wa a'immati al-huda jami'an, na tunapita katika njia ya masahaba na matabi'in na maimamu wa uongofu wote kwa pamoja, wa ala tariqati Ahmad ibn Hanbal wa talamidhihi, tunapita kwenye njia ya Ahmad ibn Hanbal na wanafunzi wake, wa ala tariqati Abd al-Ghani al-Maqdisi wa ala man sara ala nahjihi, na tunapita kwenye njia ya Abd al-Ghani al-Maqdisi mwenye kile kitabu Umdatul Ahkam, na wote watakaopita kwenye njia yake.
Wa ala tariqati Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim wa Ibn Abd al-Hadi wa sa'ir talamidh Ibn Taymiyyah an-nujaba. Tunapita kwenye njia ya Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim na Ibn Abd al-Hadi na wanafunzi wote wazuri wa Ibn Taymiyyah al-Harrani. Wa ala tariqati Ibn Abd al-Wahhab wa talamidhihi wa abnaihi wa ahfadihi. Tunapita kwenye njia ya Abd al-Wahhab na wanafunzi wake na watoto wake na wajukuu wake ambao wote hawa walikuwa ni ulama sunnati wa tauhid. وإذا كان الألباني يوافق هؤلاء الأئمة في عقيدتهم ومنهجهم فلا يعني ذلك أننا لم نعرف المنهج السلفي إلا عن طريقه. Sasa ikiwa Albani ameafikiana na hawa tuliowataja katika itikadi zao na mwenendo wao, hilo halimaanishi ya kwamba sisi hatukuifahamu njia ya wema waliotangulia ila kupitia Al-Albani. La, tumechukua alipochukua Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Haya majibu yake ni sehemu ya majibu yake kumjibu Abdul Latif Bashamil, na kwamba yeye anafuata maelekezo ya ahlul ilm kama alivyosema kwamba jukumu lake hili la kuwaradi kila wanaokwenda kinyume na haki ni nasiha. Amenasihiwa na Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, akasema kwenye hiki kitab Izhaqu Abatil Abd al-Latif Bashamil, akasema laqad zurtu samahata ash-shaykh Ibn Baz rahimahullah fanasahani birradd ala kulli mukhalifin lilhaqqi was-sunnah. Nilimtembelea samahati ash-shaykh Ibn Baz rahimahullah, akaninasihi ya kwamba nimjibu kila anayekwenda kinyume na haki na sunna. Kwenye maeneo mengine akasema, amesema al-Imam al-Albani hata kama atakayekwenda kinyume ni Ibn Baz. Amesema Ibn Baz hata kama atakayekwenda kinyume ni Ibn Baz yeye mwenyewe, amempa ruhusa amradi kwa kuwa anasimamia haki. Ayuha nasu ibadallah, huyu ndiye Sheikh ambaye pengo lake insaha ta'bir qallama yajudu az-zamanu bimithlihi, kwamba zama kupatikana kwenye zama zake mfano wake Allahu a'lam. Mautul alimi musibatun la tujbar, kufariki kwa mwanawazuoni ni msiba ambao hakuna uwezekano wa kuungwa. Unaweza ukafiwa na mkeo ukapata badali, akafiwa na mumewe akapata badali, lakini mautul alim musibatun la tujbar wa thulmatun la tusad, ni pengo ambalo halizibiki. Ayuha nas, walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Alikuwa ni mtetezi wa masahaba, ameandika rasaili nyingi rahimahullahu ta'ala kuwatetea masahaba, rasaili nyingi sana anawatetea masahaba kina Amr bin al-As na wengineo, kina Abu Bakr Siddiq dhidi ya Mashia, kina Umar al-Faruq, kina Uthman bin Affan. Alipokuwa ni mtetezi wa masahaba radhiyallahu anhu, alipokuwa hai Allah akamjumuisha nao alipokuwa mayit, akazikwa walipozikwa masahaba kwenye makaburi ya Baqi', Baqi'ul Gharqad, ndiyo mahala alipozikwa rahmatullahi ta'ala alayhi. Akazikwa sambamba na wale aliokuwa akiwatetea kwa hali na mali rahmatullahi ta'ala alayhi. Alikuwa akisema juu ya a'immatu aljarh wa ta'dil, maimam ambao kazi yao wamechukua muda wao mwingi kwenye kuwarekebisha watu na kukosoa watu. Walipokuwa wanabezwa hawa, akaandika risala aliyoita A'immatul Jarh wa Ta'dil hum humatud din min kaidi almulhidin wa dhalal almubtadi'in wa ifki alkadhabin. Maimamu hawa ndio watetezi wenye kuihami dini ya Allah, Kwa maana akitokea mtu akazungumza jambo baya dhidi ya dini, lazima apatikane yule ambaye atasimama kujibu mabaya hayo, kujibu mashambulizi hayo ya kidhalimu yaliyoelekezwa katika dini ya Kiislamu. Lazima apatikane mtu huyo, lazima ibaki dini kuwa ni safi, iko safi, naqi, safi, nyeupe, haina doa. Kwa hiyo anasema hawa ndiyo humatu din, wenye kuihami hasa dini ya Kiislamu kutokamana na vitimbi vya mulhidun, kutokamana na upotoshaji wa watu wazushi wa ifkil kadhabin, na uzushi wa watu waongo. Na akaandika risala nyingine rahmatullahi ta'ala alayhi, a'immatul hadith, maimamu wa hadith, wa man sara ala nahjihim, na wanaokwenda kwenye mwenendo wao, hum a'lamu nnas bi ahli al-ahwa'i wal bid'ah, hawa ndio wajuzi zaidi wanaowajua wazushi na watu wa bid'a. Na akasema wa mashru'iyatu al-jarh wat-ta'dil min al-akfa lam tanqati', na kazi ya kupambana na wale ambao wanaharibu dini, kuwajeruhi na kuwaadilisha, jambo hilo kutoka kwa wenye weledi lam tanqati', halija katika, kwamba akisimama mtu wa batil ajibiwe, likisema baya dhidi ya dini lijibiwe. Hili jambo ni endelevu mpaka siku ya kiyama. Hizi rasaili mbili qawiya ameziandika rahmatullahi ta'ala alayhi kuyasimamia hayo. Na akasema katika hizi rasail, akitangaza lengo lake kuu na dhumuni lake kubwa ambalo analisimamia kwa min ajili ya dini, katika hali ya kusimamia fardhu kifaya hii ambayo amejitolea umri wake wote kuyapambania haya. Amesema hadfuna al-awwal dahdhu isaat wa abatil ahli al-fitan, lengo letu sisi namba moja, lengo letu namba moja, hadfuna al-awwal, lengo letu namba moja, dahdhu isaat wa abatil ahli al-fitan, ni kubatilisha uovu na batili za watu wa fitna, wa bayanu fasadi usulihim, na kubainisha juu ya kufisidika kwa misingi yao watu wa batili, wa thumma dhabbu an manhaji ahli sunna, kisha kuitetea manhaji ya ahli sunna wa usulihim alazima, na ile misingi yao mikuu ahli sunna, ambayo haukusimama Uislamu ila umesimama juu ya misingi hiyo, misingi ambayo hausimami Uislamu ila juu ya misingi hiyo. Wa ibrazu makanati ulama alhadithi waljarh والتعدil, na kudhihirisha nafasi waliokuwa nayo wanawazuoni wa hadith na wanawazuoni wa aljarh والتعدil, alladhina hafidha Allah bihim dina, ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameihifadhi dini yake kupitia wao. Yani ingekuwaje hali kama wasingelipatikana ulama aljarh wa ta'dil? Ingekuwaje hali leo hii? Alhamdulillah, kwa kiasi fulani wamepatikana, tupo kwenye mazingira haya, na bado kuna chungu mzima ya hadithi mbovu ambazo hakuzisema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, watu wanazitakidi na wanazifanyia kazi. Mbele ya juhudi hii jabbara, juhudi kubwa waliokuwa nayo ulama ulhadith, vipi wasingelipatikana hawa? Wakachambua kwamba hii imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii haikusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo wewe unafanya ibada hiyo kupitia hadithi hii, hadithi hii haikusihi. Isiposihi hadith, haipo hiyo ibada, ondoa hiyo. Yani wasingelikuwepo, vipi ingelikuwa hali? Hawa ndio ambao Allah ameihifadhi dini kupitia wao, ambao wanafichua kila bovu ambalo limenasibishwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wanasema hili halikusihi, fulani ni mtu dhaifu, fulani hapokelewi hadithi zake, fulanun kadhab, fulanun khafifu dhabt, fulan kadha munkaru alhadith, fulan adallu min himari ahli, fulan kana yadau alhadith, Alikuwa akizitunga hadithi. Hawa watu walikuwepo. Alikamatwa mtu kwenye moja ya daula ya Kiislamu anatunga hadithi kwamba qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadha, ila hali hakusema hayo maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanafanya hayo kwa lengo la kupata kipato. Akakamatwa mmoja wao kwenye utawala, kama sijakosea, wa Harun ar-Rashid rahimahullah, akahukumu kwamba huyu auawe. Kwa hiyo kabla ya kuuawa akasema, Amirul Mu'minin, chonde chonde nisiuawe. Hizo hadithi ambazo mmezikamata ni matone tu kwenye mvua, ziko nyingi na zimeshaingia kwenye jamii. Niacheni hai niwabainishie yapi na yapi nimeyasema, zipi na zipi nimezitunga mimi, niacheni hai. Akamwambia, wewe utauawa, watakuja watu watakuja kuzichambua hizi hadithi zilizosihi na ambazo kwamba hazikusihi. Akauawa kwa kuwa ni mtu ambaye alikuwa akinasibisha kwenye sharia yasiyokuwamo, anapotosha jamii, anapotosha itikadi za watu Waislamu, anapotosha ibada za Waislamu, anapotosha. Kwa hiyo hawa ulama ulhadith, ulama uljarh wa ta'dil, Allah ameihifadhi sunna, ameihifadhi din kupitia wao, wana mchango mkubwa sana. Ndio maana wakawa wameandika vitabu, wako walioandika sihah, wako walioandika masanid, wako walioandika al-mu'jam, wako walioandika as-sunan, na walikuwa wanawahifadhi wapokezi madhaifu. Lengo lao ni kuwanusuru watu, kuinusuru dini, kuinusuru umma. Wanawahifadhi wapokezi madhaifu kwenye akili zao, kwenye mioyo yao, na wanawahifadhi wapokezi sahihi, ili wakisoma hadithi, wakikumbana na aliyekuwa si sahihi, wanasema hadithi hii ina walakin, kuna mpokezi hapa hakubaliwi, na wakaandika vitabu. Lengo lao ni kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni umuhimu wa hawa watu katika jamii zetu. Na kwenye zama hizi huyu bwana amechukua nafasi ya Yahya ibn Ma'in. Wanadhani wengi wa watu kwamba kazi yake ya kuwasema watu, kusema vitabu vyao ni sawasawa na kuwasengenya. La, anafanya yale nasiha lillah wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimin wa ammatihim. Si kweli, si sawa, kama alivyosema Bakr ibn Hammad akimzungumzia Imamu Yahya ibn Ma'in, imamu al-jarh wa ta'dil kwenye zama zake. Ahmad Yahya ibn Ma'in akasema Bakr ibn Hammad, walibn Ma'in fi ar-rijali maqalatun sayus'alu anha wal maliku shahidu fa in yaku haqqan qawluhu fahuwa ghiba wa in yaku zuran falqisasu shadidu wa kullu shayatin al-ibadi dha'ifa wa shaytanu ashabi al-hadith maridu. Akionelea kwamba kuwazungumza watu kwamba fulani ni muovu, fulani ni kadha, huku ni sawa na kumsengenya. Haya ndio maneno ya Bakr ibn Hammad akisema Yahya ibn Ma'in ana maneno anawazungumza watu kwa ubaya. Walibni Ma'in fi rijali maqalatun sayusalu anha, atakwenda kuulizwa siku ya kiyama. Walmaliku shahidu, na Allah ameshuhudia kwa yale anayosema Yahya ibn Ma'in. Yahya ibn Ma'in ni imamu wa kujeruhi, imamu wa kuadilisha kwenye zama zake. Akisema mpokezi fulani hafai, hafai huyo. Na alikuwa akifanya haya kwa uadilifu, lengo lake ni kuunasihi umma, wasiingiziwe umma yasiyofaa kupitia wapokezi wasiofaa pokezi zao. Kwa huyu bwana akahesabu kwamba haya anayoyafanya Yahya ibn Ma'in ni usengenyaji. Walibni Ma'in fi rijali maqala sayusalu anha wal maliku shahidu fa in yaku haqqan qawluhu, ikiwa yale ayasemayo ni kweli, huo ndo usengenyaji, amesengenya Yahya ibn Ma'in. Wa in yaku zuran, na kama ni uongo, falqisasu shadidu, basi kisasi siku ya kiyama ni kikali, na mashetani wote ni madhaifu. Wa kullu shayatin alibadi dhaifa, na mashetani wote wanaowamiliki waja ni madhaifu, ila mashetani wa watu wa hadithi.
Manake mashetani wa watu wa hadithi ni wajeuri wakubwa sana. Twani hii anawatani ulama aljarh wa ta'dil, lakini alijibiwa Hamad bin Salama, amejibiwa na Abdul Haqq al-Ishbili, amejibiwa kadhalika na Muhammad bin Ibrahim ibn Shaq al-Layli. Miongoni mwa waliosema kumjibu Yahya, kumjibu Bakr ibn Hammad, walibn Ma'in fi alladhi qala uswa wa ra'yun musibun lis-sawabi sadidu wa ajrun bihi yu'li al-ilahu ma'allahu wa yuskinuhu fil khuldi haythu yuridu. Ibn Ma'in kwenye yale anayoyafanya ana ruwaza njema, ameiga. Ibn Ma'in kwenye yale anayoyafanya ana rai ya sawa sawa isiyokosea. Ibn Ma'in kwenye yale anayoyafanya ana ujira mkubwa ambao Allah atampa nafasi ya juu na atamweka kwenye pepo yake pale atakapo yeye Allah kwa kazi aliyofanya Yahya ibn Ma'in. Yahya ibn Ma'in maana yake ni wa kushukuriwa. Kama ni kuwasema watu kwa ubaya kwa lengo la kutahadharisha umma au kumtahadharisha mtu, ameanza Mtume sallallahu alayhi wasallama alipojiliwa na yule mwanamama kwamba watu wawili wametaka kumposa, Abu Jaham na Muawiya. Anataka ushauri kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwambia huyu mmoja ni suuluk la mala lah, fakiri wa kutupa, hajakuwa na mali bado, hana uwezo huyu. Na huyu mmoja Abu Jaham, fala yadau asahu an atiqihi, haiondoshi bakora yake kutoka juu ya bega lake. Imma ni mpigaji sana au ni mtu mwingi wa kusafiri, hatokufaa. Haya maneno wenyewe wakiasikia watafurahishwa nayo? La. Lakini Mtume amesema haya kwa lengo gani? Anamnasihi na kumpa maelekezo huyu mama kwamba ima ukubali olewe na huyu lakini hali yake ni hii, au ukubali olewe na huyu lakini hali yake ni hii, una khiari. Kadhalika yule bwana aliyebisha hodi kwa Rasuli alayhi salatu wassalam, Mtume akasema idhallahu bi'sa akhul ashir, mruhusuni aingie, ni mtu mbaya huyu kwenye familia. Maneno yale hakuyasikia yule bwana, lakini Rasuli amesema yale lengo lake kutahadharisha. Sasa kama kuzungumza kwa ubaya kote hakufai, unaweza ukamkosoa Rasul? Jawabu likiwa la, bas aliyoyafanya Rasul ndiyo aliyoyafanya Yahya ibn Ma'in. Almuhim, kadhalika al-Imam Rabi' rahmatullahi ta'ala alayhi, haya ndiyo yalikuwa mapito yake rahmatullahi ta'ala alayhi. Na kama tulivyosema, hakuwa akimzulia mtu, akijibu kitabu anachukua mstari uliopo kwenye kitabu wa kimakosa anauweka bila kumzidishia herufi, alafu anamjibu kielimu rahmatullahi ta'ala alayhi. Akasema katika kumalizia na jambo hili, anasema wadhabu anhum, na kuwatetea ulama aljarh wa ta'dil. Wana'taqidu anna hadha min alwajibati alaina, na tunaitakidi kwamba haya mambo tunayoyafanya ni miongoni mwa mambo ya wajibu yaliyo juu yetu. Waqad waffaqana Allahu ta'ala alayhi, na Allah ametupa tawfiki juu ya haya. Arju min Allahi aljazaa alhasana alayhi, na taraji kutoka kwa Allah malipo mazuri juu ya hii kazi niifanyayo. Haya maneno yake ameyataja kwenye kitabu A'immatul Jarh wa Ta'dil hum humatud din min kaidi almulhidin wa dalal almubtadi'in wa ifki alkadhabin rahmatullahi ta'ala alayhi. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula amrahamu, amghufirie madhambi yake. Ni mwanadamu anapatia na anakosea, ukamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Man dha alladhi turda sajayahu kulluha kafa almar'u nublan an tu'adda ma'ayibuhu, nani ambaye huridhiwa tabia zake zote? Nani huyo? Itoshe mtu kuwa ni muungwana kuhesabika vikasoro vyake. Wabillahi tawfiq walhamdulillah.